Hello guys. Sasa niwape story moja. Kuna siku mimi ya kwanza kabisa kupanda basi, kupanda daladala huku, nilipotea. Yaani niliingia kwenye daladala afu nikajikuta nimetokezea kwenye hichi kijiji huku. Ni kijijini, maanake ni dakika 45 kutoka mjini mpaka kufika hapa. Kwa hiyo ni kijijini huku niliko. Sasa baada ya kupotea kufika huku nikasema wow, mbona ni kijiji kizuri sana, kina mazingira mazuri. Na hivyo leo nikasema nije nifanye video huku ili muweze kuona mazingira ya kijijini kwa wenzetu yakoje. Ni sehemu ambayo imetulia, ina utulivu, iko kimya, ina makelele na ina mandhari nzuri kama unavyoona. Huku ndo kulivyo, na kuna baridi jamani. Kuna baridi, kuna kibaridi kweli kweli, lakini haya ndo mazingira ya huku ambako nimekuja, ni kijijini. Na video of course haitaitendea haki vizuri hichi kijiji, lakini nimefanya videos za ukaribu karibu, nitaziattach kwenye hii video na mtaweza kuona na kuenjoy zaidi kijijini kwa wenzetu kulivyo. Na nilikuwa kwenye kijiji kabisa ambapo wana kanisa. Na kwa utulivu, ni kutulivu sana. Na sasa naelekea kwenye barabara kubwa sasa ambako nitaenda kupanda basi ili kuweza kurudi mjini huko ambako mimi ninaishi. Na sasa hivi naelekea kwenye barabara kubwa ambapo ndo naenda kupanda basi na mimi niweze kurudi huko ninakoishi. Lakini haya ndo mazingira ya hichi kijiji. Ndo kuko hivi, it's green, it's beautiful, amazing.
Na hili ndio kanisa la kijiji, kwa hivyo hapo ndo kama vile center yao. Na unaweza kuona kuna watu wamejenga mlimani na nyumba zinaonekana vizuri kabisa, ziko kule mlimani kabisa. Wao wanaangalia kijiji kizima. Kwa mazingira hichi kijiji jamani ni mazuri, yani hata hii video kama unaona ni nzuri bado, yani ukiona kwa macho yako ndo nzuri zaidi. Wamejitahidi, wamejenga nyumba nzuri na mazingira ni mazuri, yanavutia, neighborhood is wow. Na ni kijijini jamani, kwa sababu kutoka hapo kwenye city center ya huku ambako sisi tunaishi mpaka hapa ni dakika 45 hivi kufika hapa kwa basi, kwa daladala. Kwa hivyo ni parefu na ni sehemu ambacho ni ya kijiji. Kwa wale wote ambao wanakuwa wanahofia kwamba oh, nikisikia kijijini Ulaya huko sijui nitaenda kuchinjwa, nitaenda kuliwa nyama. Jamani, vijiji vingine ndo vipo kama hivi mnavyoona. Na vijiji vingi ambavyo viko Ulaya vina mazingira mazuri sana na maisha ya huko ni mazuri zaidi. Kikubwa tu ni kwamba kuna zile huduma muhimu za kijamii kama hivyo, kuna hospitali, kuna shule, kama hapo tumeona kuna kanisa, kuna nyumba ya ibada. Kwa hivyo mambo muhimu yote yanapatikana hapo.